Refresh.
Tuko na Big Y and ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwa sasa hivi na walibariki vyema kabisa jukwaa la Wasafi Bet Bingwa la Mtaa kule Mbeya, na of course Morogoro tarehe 3 mwezi wa 9 Jumamosi hii pia atakuwepo. Sasa Big Y ana kazi yake ameachia inaitwa Usijichukulie Star featuring Lavalava. Cha kwanza kabisa kabla hatujaenda mbali, tutaka tujue tu hii collab imekuja vipi, alimpataje Lavalava, and ikija kwenye upande wa project yao hii utaratibu uko vipi, kwa sababu tunajua sio rahisi kufanya collaboration na wasanii kutoka record label ya WCB. Kuna misingi fulani hivi ambayo wako nayo iko a bit tight. So kwa upande wako iko vipi?
Bwana, mimi niseme kitu kimoja, miongoni mwa watu ambao wana love na true love ni Lavalava, kwa sababu Lavalava ni mtu ambaye alimpelekea Diamond project yangu ya mwaka huu, na hata Diamond pia aliongea kwenye interview. Kwa hiyo Lavalava ana love kutoka moyoni, na ndio maana imekuwa rahisi sana mimi kufanya naye. Japo ni ngumu bro, kwa sababu kuna vingi sana viliendelea, na hata kuangalia ngoma, ndio maana ngoma upande wa YouTube ipo katika channel ya Lavalava. Sio, unaelewa? Kwa hiyo kuna negotiation nyingi ambazo zilifanyika na sio kitu rahisi, kwa sababu imeongeza fan base kubwa sana katika muziki wangu na imenisaidia sana, na nategemea video pia ikitoka itanisogeza pia. Yeah.
Maana yake ni kwamba video pia itakuwa kwenye YouTube ya Lavalava.
Yeah, YouTube itakuwa kuna YouTube kwa sababu ni negotiation, tulishakubaliana kwamba kwenye audio nitadili mimi kwenye platform zote, na maana Audiomack, Spotify, iTunes kote ni mimi. Lakini kwenye upande wa channel ya YouTube itakuwa ni chini ya Lavalava.
Idea ilitoka kwa nani kwenye hii ngoma?
Idea ni yangu. Mimi ndo nilikuwa mwanzilishi idea, nikamfikishia Mr. LG. LG akasema ni kali, tukaongeza vitu vichache kwenye maneno na biti kama ile ya kuchekesha kidogo. Unajua sasa hivi kuna wachekeshaji wengi. Kwa hiyo akipata tu content kidogo, kama akipata comment labda 20 30, tayari naye ukimwambia hata apost nani yako, yani bwana pandisha bwana jambo langu hilo, anavimba. Kwa hiyo kama kuna line nasema kuchekesha kidogo unajiona star. Sasa we star au star ni bakola? Kwanza ngoma hii bwana, sisi tulitaka tuite Bongo hakuna star.
Bongo hakuna star.
Kwa hiyo tukaona tukiita Bongo hakuna star kama tukaonekana kama tunatafuta kiki, yani watu fulani wa kiki kiki hivi. Kwa hiyo nikashauri mimi pamoja na Mr. LG producer wangu, nikaona kwa nini tuseke usichukulie star ili tuwafikie watu wa mtaani ambao wananyanyasika. Unajua kuna watu ambao wanapenda kunyanyasa wenzao. Yaani mtu akishajiona upo katika nafasi fulani basi anamuona yule mwingine wa kawaida, hata kama akitaka kupiga picha naye anamchukulia wewe bado level yako. Kwa hiyo tumewafikia watu kwamba bwana wasinyanyasike, watu wa mtaani ambao chini ya $1. Kama kuna mtu ambaye anakunyanyasa kisa amepaka bleach kichwani, basi achana naye. Wewe unaweza kumjibu tu usichukulie star. Yeah, kama kuna mtu ambaye yeye anaona kama labda kivaa micheni kama hivi anavimba, wewe mwambie tu usichukulie star.
Lakini hii kazi Usijichukulie Star, comments nyingi ambazo tumezipata kutoka kwa walimwengu ni kwamba idea mmekopi kwa Mabantu kupitia ngoma yao ya Star, alafu design kama mmemjibu, yani kuna namna kama mmewajibu vile.
Kwanza ni vitu vile havifanani kabisa. Ile imezungumzia kwamba mimi mwenyewe star. Sio, unaelewa kwamba huku unaambiwa usijichukulie star. Kwa hiyo ni vitu vile tofauti, yani kwamba huku usijichukulie star kwamba hakuna star. Star ni njaa tu. Kwa sababu njaa imekiki dunia nzima. Ndio maana kuna Umoja wa Mataifa wakiona Sudani imezidiwa wanapeleka kule misaada, mchele, unga, nini. Star ni njaa. Lakini vingine sio star. Lakini hii inasema mimi mwenyewe star. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti ambavyo havifanani. Japo tuna appreciate vitu ambavyo tunavifana kwa sababu si wote tunataka to move on, twende. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havifanani na havishabiani kabisa. Yeah.
Kwa maana yake hii ni kwamba Big Y yeye mwenyewe sio star.
Mimi mwenyewe
Big Y mwenyewe sio star.
bwana, mimi kama kuna miusho naleta, mimi mwenyewe sio star nini? Yaani kama kuna miusho fulani naleta, unajua uji star ni yani ile kujitengeneza mazingira ya kuto kuthamini wenzako au kufika sehemu kwamba kuvimba. Sio leo, kwa sababu kuna wengi watu tunaishi nao, umeona watu wanaishi fresh tu na hawana tatizo lolote, hawana ubaya wote. Sio, unaelewa? Kwa hiyo mimi yani nazungumzia kwamba mimi nikiwa na miusho yangu nimekuletea Mchaga, unanipigia simu nataka interview afu nakuletea kwamba da nimechoka, ngoja kwanza niamke kwanza, si nimetoka kulala, si sikilizia basi wiki ijayo, si nini. Wewe unaweza kuniambia tu usichukulie star. Yeah.
Haya, cha mwisho bwana tulichozungumza na Big Y. Jamani, acheni kusema kwamba Mashalove ndo alomweka mjini huyu Big Y. 'Cause leo kwenye Refresh ameamua kuweka wazi kuhusiana na hili swala kwamba umaarufu eti kapewa na Mashalove ambaye alikuwa ni ex girlfriend wake.
Kwanza nipinge hapo anaposema kama ameniboost. Mimi hajaniboost bro, kwa sababu mimi ndo nimemboost yeye.
Wewe ndio umemboost Masha.
Oh, abishi hata kama kutana naye hawezi kubisha. Mimi ndo nimemboost, mimi ndo nimemtengeneza, mimi ndo nimembrandi.
Big Y.
Bro. Mimi nimemkuta ile vibokata alikuwa afanye. Sema tusizungumzie tusirudi nyuma, lakini mimi ndo nimemtengeneza amekuwa pale. Sasa hivi na mwanamke wangu, hususan hivi na mahusiano yangu na mwanamke wangu ambaye afahamiki, mzuri, mweupe, kitu fulani cha kirangi. Unajua rangi ilivyokuwa upe, kizuri. Mungu amemjalia riziki. Ana riziki tuseme kweli. Yaani nikilala naye nikiamka simu za show kama hivi, bwana unahitajika Mbeya Wasafi Festival.
Mbeya mapokezi umeyaonaje by the way? Nadhani pia hii ni mara yako ya kwanza kufanya show ya Wasafi Media kama sijakosea.
Hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza nilifanya Wasafi Festival ilikuwa Dar es Salaam Uhuru, uwanja Uhuru pale. Hii ni mara yangu ya pili na ni kitu kikubwa sana kwa sababu sio kitu kidogo, ni watu wengi wanatamani kufanya tamasha kama hili kubwa na isitoshe kuperform majukwaa kama hili ambao wasanii wengi tofauti tofauti. Kwa ni kitu kikubwa sana. Na vibe ya Mbeya ni kubwa mzee. Yaani watu wanakupokea, wanaimba na wewe mwanzo mwisho. Ukiwaambia nyosha mikono wananyosha. Ukiwaambia sema hivi wanafanya. Kwa ni kitu kikubwa sana na inaongeza kwa sababu unajua msanii sio kuimba tu. Msanii ni show. Huwezi ukawa unaimba tu kila siku. Lazima pia na watu waone performance zako, watu waone je, fan base yako imekupokeaje kama hivyo umekuja Mbeya. Na hakuna mtu ambaye mzoefu wa show, kabla hujapanda lazima uwe una pressure kidogo.
Refresh.